Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi, koma, tubia wewe.
Fabalagha ar-risala wa adda al-amana wa nasaha al-umma wa kashafa biidhni rabbih al-ghumma fataha Allahu bihi quluban ghulfa wa adhanan summa wa a'yunan umya fasalawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi al-abrar wa sahbihi al-akhyar wattabi'ina wa man tabi'ahum bi ihsanin ma ta'aqaba al-layl wan-nahar. Amma ba'd, awali ya yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mengi anayotufanyia Mola wetu. Tunamshukuru Mola wetu kwa kutupa afya. Tunamshukuru Mola wetu kwa kutupa taufiki ya kuja kusali sala magharibi msikitini. Tunamshukuru Mola wetu kwa kutujalia tukawa miongoni mwa watu waliotulia kutaka kusikiliza maneno ya dini yao. Tunamshukuru Mola wetu kwa kutupa subra, na tunaendelea kumshukuru Mola wetu kwa kutuneemesha neema tofauti, ziada za heri. Tunamtakia kipenzi cha umma Nabii wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kiongozi bora kabisa. Bila uongozi wake mafanikio hatuna, hata kwamba tutakuwa tunaona tunayo mafanikio ndani ya maisha yetu, lakini bila ya uongozi wa Mtume sallallahu alayhi wasallam basi hatuna mafanikio. Ndugu zangu, tunaendelea na silsila ya darsa yetu ya malezi bora kwa mtoto kupitia kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tumeianza mbali kidogo na tumeona namna Mtume sallallahu alayhi wasallam anavyotuonesha njia katika kuwapitishia watoto ili tukapata watoto waliokuwa bora kabisa. Tukasema baadhi ya vitu ni kumfanya mtoto kuwa na elimu, na elimu ina sharafu yake. Tukaona kisa maarufu cha Abu Hanifa kwenye darsa alipokuwa akisomesha fiki, namna gani alipokuja mtu yule amevaa mavazi mazuri, mavazi ya dini, kajipamba mavazi ya Uislamu, kwa sababu dini ina sharafu. Tukaona Abu Hanifa ikampitikia ndani ya moyo wake ya kwamba huyo aliokuja ni mwanazuoni mkubwa sana, amekuja kusikiliza darsa yangu. Kwa hiyo na yeye alikuwa amenyosha mguu, na mwanazuoni yule kenda kukaa sawa sawa na mguu wake, na mguu unamuuma Abu Hanifa. Akaona hii si heshima na adabu ya huyu ni mwanazuoni, mtu ameshiba elimu, na mimi sawa ni mwanazuoni, lakini kumnyoshea mguu ni utomvu wa adabu. Akaukunja mguu wake hali ya kuwa unamuuma. Tumeona katika darasa iliyopita. Lakini ndani ya darasa alipokuwa akidarsisha, maswala yapokuwa anakuja, yule jamaa aliyoingia ambaye Abu Hanifa dhana yake kwamba ni mwanazuoni, ndo alikuja kuuliza swala ambalo halina kichwa wala miguu. Manake Abu Hanifa anasema magharibi kuzama kwake kwa jua kunaanza kuanzia mawingu mekundu mpaka kuzama kwa jua. Lakini cha ajabu, mtu alokuja anamuuliza Abu Hanifa, je, kama ikiwa jua halijazama je? Pale pale Abu Hanifa akasema sasa umefika wakati wa Abu Hanifa kunyoosha mguu wake. Ameshamtambua yule mtu kwa swala ambalo alikuwa ameuliza.
Kwa sababu jua kama halijazama ni kiama hicho. Jua tokea lilipoumbwa limeamrishwa na Mwenyezi Mungu na lina njia zake, lina njia zake, linatembea. Wa shams tajri limustaqarri laha dhalika taqdirul azizi alim. Kwa hiyo swala hili limempelekea Abu Hanifa kumtambua mgeni wake aliyoingia kwamba huyu ni mtu wa kawaida tu. Akarejesha mguu wake ambao ulikuwa unamuuma usiendelee kupata maumivu, kwa heshima ya elimu ambayo alimpa yule aliyokuwa ameingia. Elimu ni kitu muhimu, na tumeona kwamba miongoni mwa vitu ambavyo mzazi anatakiwa asimame navyo ni kuhakikisha kumfundisha elimu mtoto wake katika njia zote, kumpa elimu mtoto wake. Tumeliona hilo katika darsa yetu iliyokuwa imepita, na leo inshallah tutaendelea mbele kwa kiasi ambacho Mwenyezi Mungu atatupa taufiki ya kudurusu durusu yale mafundisho ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika suratu Turi, wat-Turi wa kitabin mastur fi raqin manshur wal baitil ma'mur. Katika sura hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema bismillahir rahmanir rahim, walladhina amanu, na wale ambao wamemkubali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wamemwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wattaba'atuhum dhurriyyatuhum biimanin, na wakafuatwa na wazazi wao na wazee wao na watoto wao katika imani. Hao, sikiliza hapo, hao alhaqna bihim, hao tutawakutanisha dhurriyatahum, familia zao tutawakutanisha nao siku ya Kiyama. Wama alatnahum, na wala sisi hatutowapunja min amalihim min shay, hatutowapunja kitu chochote katika matendo yao watakayokuwa wanayafanya duniani. Tunawakutanisha, sio wameamini wao, wakafuatwa na wazazi wao na wakafuatwa na watoto wao, tutawakutanisha sisi kwa utukufu wetu siku ya Kiyama. Mwenyezi Mungu anasema hivyo. Yaani wewe njia yako yote ya maisha unayofanya hapa, una kazi saba, una misingi ya kutafuta maisha, sijui mwingine, kila njia, lakini kumbuka una misingi ya kuhakikisha unakwenda peponi wewe na watoto wako mkakutane pamoja siku ya Kiyama. Na hili ndilo lilokuwa kiishi hata sahaba alikuwa kiishi hivyo. Abu Huraira anasimama nusu kiamu usiku, nusu anasimama mtoto wake na mkewe, anapiga kiamu yeye, kukipambauka hivi kidogo, azamia mkewe na watoto wake. Wameishi katika misingi kama hiyo. Na kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ndio hivyo. Kwa Abu Bakar Siddiq ndio huko usiseme tena, wewe huko usiseme, certificate kaimwaga mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa Umar ibn Khattab la haula la quwwata illa huko, subhanallah, ndio usiseme. Yani kile utakapokwenda kwa sahaba katengeneza kizazi engine nacho ndani ya pepo dunia, Allah anampa, kwa sababu ukitengeneza akhera Allah dunia anakupa. Lakini kwanza kitengeneze kizazi chako vizuri, kwanza kile kizazi, ili twende tukaingie nacho peponi pamoja. Ndio mafundisho katika dini yetu ya Uislamu. Na kutengeneza, hautatengeneza kwa misingi yoyote iliyokuwa sahihi isipokuwa misingi aliyokuja nayo Nabii wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, misingi aliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Aya kwenye sura Turi ya 21 inatufanya sisi tuwe tunarejea sana kwenye sura hii na aya hii, walladhina amanu wattaba'atuhum dhurriyyatuhum biimanin alhaqna bihim dhurriyyatahum wama alatnahum min amalihim min shay. Haya ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana wenzetu wakafanya kazi wote, mitume wote wamefanya kazi hiyo, wanalilia kizazi chao. Hata Nabii Nuhu alayhi salatu wasalam, mmemwona alivyokuwa kakemewa na Mwenyezi Mungu kwenye jahazi baada ya kumuona mtoto wake Ham, jina lake Ham, yule mwanawe aliyokufuru neema za Mwenyezi Mungu akakataa kumfuata Nabii Nuhu alayhi salatu wasalam. Ilipokuja gharka, aliwaambia hii gharka inayoletwa na Mwenyezi Mungu inaletwa dunia nzima, leo hakuna atakayesalimika. Ingieni katika jahazi jamani, muaminini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Wakati kishafanya kazi miaka mingi sana. Kumbuka miaka 950 bwana huyu kapiga dawa. Kapiga dawa hata watumia hajapata wale muamini. Namna kuiamini haki ilivyokuwa ngumu, haki ya Allah Subhanahu watumia miaka yote hiyo. Allah akamwamuru atengeneze jahazi lilokuwa kubwa sana, alafu kwa sababu Allah anataka kugharikisha dunia, kusafisha yote. Ndio maana sisi sote tunatokana na kizazi cha Nabii Nuhu alayhi salatu wasalam. Baba yetu Abul Bashar Adam, lakini sisi kizazi cha Nabii Nuhu kasafisha Mwenyezi Mungu taka zote katika ardhi. Lakini alipomuona mwanana angamia akostahimili. Ndio maana ati tena maangamio ya duniani tu, sio ya siku ya kiyama kwamba moto wa jahannam unauona ule pale. Haya ni maangamizo ya duniani. Hakustahimili Nabii Nuhu. Alimuomba Mwenyezi Mungu, akamwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, nakuomba huyu ni mwanangu katika watu wangu uliokuwa umeniahidi utawanusuru. Najua alivyogombwa na Mwenyezi Mungu. Kaambiwa tahadhar Nuhu na utume wako, wewe ni mtume wangu, tahadhar Nuhu. Suala hilo usilirejee tena, kuomba kitu ambacho kilichokuwa hauna taaluma nacho. Huyo si katika watu wako, huyo si katika watu wanaotenda matendo. Ndio alivyoambiwa hivyo, huyo sio katika watu wako, sio katika watu wako, huyo sio katika watu wanaotenda matendo mema. Kaambiwa hivyo na Mwenyezi Mungu. Na swala hilo tu ndilo litakalomfanya Nabii Nuhu awe mnyonge siku ya Kiyama, watu watakapokuwa wamesimamishwa hawajaulizwa kitu hapo. Wamesimamishwa tu hawana nguo, wamesimamishwa tu mitume nani, na wamesimamishwa tu hapo, watu wanaumia tu hapo, wanaomba bora waingize ndani ya moto kutoka kwa kuna wafadhali kuliko kisimamo hicho. Lakini Nabii Nuhu hapo atakapofuatwa yeye kama Abul Bashari huyo thani, Abul Bashari thani, baba wa pili huyo wa viumbe, akifuatwa yeye ananyanyua mikono hii, anamwambia mimi sio leo mtu wa siku hii kubwa, siku kama hii, mimi sio siku yangu hii. Mimi Nuhu leo mimi sio siku yangu. Haya, kwa nini wewe sio siku yako na wewe ndo Abul Bashari thani baada ya Adam ndo wewe? Sikiza sababu anazotoa. Anasema mimi duniani, anatoa sababu hii hapa ya mwanawe hii aliyomkasirisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuona swala muhimu sana hawa watoto wetu hawa. Yaani wewe pigania watoto wako kama unavyopigana kwenye kazi kutafuta maisha, channel zote za maisha unazijua. Basi tafuta channel zote, hakikisha watoto wako wamesimama katika kisimamo kizuri, mwende mkaingie katika pepo pamoja. Ahadi kachukua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walladhina amanu wattaba'atuhum dhurriyyatuhum biimanin alhaqna bihim, anasema Mwenyezi Mungu tutawakutanisha nao. Hatakutanisha tu na mwanao mpenzi unampenda katika ardhi, lakini usimwachie akawa anajua Kiingereza kitupu, usimwachie akawa anajua Kifaransa kitupu, usimwachie akawa anajua Kihispania kitupu. Uhakikishe Qur'ani anajua, na sio kuijua tu, kaihifadhi na anamtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndio utafanya kazi ya ziada, na wewe ndio utakuwa unajua umuhimu wa wewe kuumbwa katika hii dunia, na wewe ndio utakuwa unajua umuhimu wa kuumbwa katika hii dunia. Wewe ushangae, Mwenyezi Mungu kaeka sura anaita Suratu Luqman, inaitwa Suratu Luqman. Wengi wa watu waliokuwa wamepita wenye elimu wanasema Luqmani si mtume, na baadhi ya wengine wanasema Luqmani alikuwa mtume, lakini hiyo sio tunaacha, hiyo sio tunaacha. Lakini Luqmani ni mja aliyepewa hekima na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kafanyiza ibada sana Luqmani. Lakini tena kamchukua Mwenyezi Mungu kaika sura sasa, kaika Suratu Luqmani. Tunaisoma sura hii mpaka kiyama, Suratu Luqmani. Sababu ni sababu kile kitendo alichokuwa kikifanya, anatoa nasaha. Jambo la kwanza, nguzo kwetu sisi ni kutoa nasaha kila pahala, kwa mke kutoa nasaha, kwa watoto kutoa nasaha, kwa wazazi. Ndo jambo la kwanza hilo, nasaha. Anatoa nasaha mzee Luqmani kwa mtoto wake, maneno yake aliyokuwa akiyatolea nasaha Allah katuhabarisha sisi, kayatia kwenye Suratu Luqmani, tunayasoma mpaka siku ya Kiyama. Haya, tizama nafasi ya mzazi huyo, anatengeneza mtoto wake wakutane mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Kiyama. Mzazi huyo Luqmanul Hakim, Allah Subhanahu wa Ta'ala anatueleza katika Suratu Luqmani kuanzia aya ya 13. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa idh qala Luqmanu libnihi. Naona? Nakumbuka pale aliposema Luqmani libnihi, Kumwaidhi mwanawe, kumwambia mwanawe, wa huwa yaidhuhu, ilhali yeye Luqmani, wa huwa ilhali yeye Luqmani yaidhuhu, anamnasihi mwanawe, anampa nasaha mwanawe. Tena anamwita kwa maneno mazuri kabisa, kwa majina mazuri kabisa, anamwambia ya bunayya, e mwanangu. Anamnasihi sasa, anataka wawe pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo la kwanza anamwambia la tushiriki billah, mwanangu, chonde chonde usije ukafika pahali ukamshirikisha Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Tukinai na haya aliyoturuzuku Mwenyezi Mungu mwanangu, haya atatufungulia Mola wetu, tutapata wasa uliokuwa mzuri, na wale usije ukakata tamaa na maisha au na neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah sema la taqnatu min rahmatillah, humruzuku Mwenyezi Mungu mja wake pahala popote, usikate tamaa na rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anamnasi mwanaye, ya bunayya, e kitoto changu, we kipenzi nachokupenda we, ya bunayya, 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 ya bunayya, la tushriki billah, simshirikishe Mwenyezi Mungu. Inna shirka la dhulmun adhim, kwa hakika mwanangu, shirki ni dhulma kubwa sana. Mtu anakuwa anajidhulumu, hana usalama mbele ya Mola wake mpaka asali raka mbili za toba, muombe Mwenyezi Mungu msamaha. Istighfar ile astaghfirullah astaghfirullah tupu haitoshi, kwa sababu wewe unafanya dhulma, haitoshi. Sali raka mbili za toba, umtake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala msamaha. Luqmani anakifinyanga kitoto chake. Aya ya 16 ikaingizwa tena kwenye sura Luqmani, ya bunayya, e mtoto wangu, e kitoto changu, innaha intaku mithqala habatin min khardalin, kwa hakika jambo lolote, innaha intaku mithqala habatin, jambo lolote japo lina uzito wa chembe ya khardal. Chembe ya khardal ni ndogo mno. Anamwambia mwanaye, e mwanangu, jambo lolote hata kama litakuwa lina uzito wa chembe la khardali, khardali ndogo kabisa kuliko chembe zote unazozijua wewe, basi sikiliza mwanangu, fatakun fi sakhratin, hilo jambo hilo likawa ndani ya jabali, au fi samawati, au likawa mbinguni, au fil ardi, au likawa ndani ya ardhi. Sikiliza mwanangu, yati biha Allah, mwanangu, atalileta Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama jambo hilo, na atamhukumu nalo mtu, atamlipa mtu. Baba mzuri kakamata ndeo ya sikio, e mwanangu, sikiliza maneno. Hiyo ndo kazi yake, yani katika kile kitu cha mwanzo alichokiweka, baada ya kuwa kishapanga utaratibu wake wa maisha, channel za maisha kishazipanga, utaratibu wake wa mwanzo kuwa anatoa nasaha tu kwa mtoto wake, kuongoka na kutokuongoka si juu yako, wama alaina illa albalaghul mubin. Hatuna sisi wewe ona mihadhara mingapi tunazungumza, angalia mingapi, lakini ndo kwanza watu hata wana habari. Mtu ananunua gari analitia barabarani, kazi yake hilo gari linakuwa linabeba pombe, hata habari hana. Na hapa yupo sasa hivi msikitini kakaa anasikiza mawaidha, anasikia mpaka aya ya Qur'ani, innamal khamru wal maisir, tena innama inatafsiriwa, inapewa hadhi yake, inatiwa irabu kifani, anaambiwa Mungu kazungumza hivi hapa kwa sababu hivi. Gari lake liko barabarani na pombe linabeba, hata habari hana. Je, ndo tuache kukataza watu? Tuache kukataza watu eti kwa sababu kuna watu wanakuja kwenye darasa wanasikiliza alafu wanafanya maasi? Ah, sio hivyo. Sisi si juu yetu kuongoa, sisi kufikisha, ma alaina illa albalaghu. Hatuna lolote sisi isipokuwa ni kufikisha tu. Kuongoa ni Mwenyezi Mungu mwenyewe. Unapofikisha kile kitu kwa mkeo au kwa mtoto wako, wewe unanyanyua mikono na muomba Mwenyezi Mungu ateremshe hidayah kwa yule mtoto wako. Ndio maisha yako yote, na huo ndio mfumo wako kama unavyotafuta maisha vile. Sasa Luqmani anamwambia mtoto wake maneno kama haya, maneno mazito kabisa. Anambia jambo likiwa fi sakharatin, likiwa ndani ya jabali, au fi samawati, au liko juu, liko mbinguni, au fil ardh, au limo ndani ya ardhi, yati biha Allah, jambo hilo atalileta Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na atalilipa mwanangu ninavyokuambia. Inna Allaha latifun khabir, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ndio latifun, yeye ndio mjuzi wa vitu vilivyofichikana. Latifun sio mpole, latifun. Watu wa khawasi wanatumia latifun kufichua mambo yaliyofichikana, kukujua wewe, watu wa khawasi za Qur'an. Latifu, neno latifu lina asli.
Kama watu watakuwa wanaitumia mara 786 katika kuomba vitu na kufanya mambo mingi, we subhanallah. Latifun manake anajua Mwenyezi Mungu, mjuzi wa vitu vya siri vilivyofichikana, ndo latifun. Al-Khabir, na vile vile Allah mjuzi wa vitu vilivyokuwa dhahir. Al-Khabir, anajua Allah subhanahu wa ta'ala. Nani anasema maneno hayo? Mzee Luqmani anamfundisha mtoto wake. Aya 17 imenukuliwa tena na Qur'ani, ya bunayya aqimi sala, e mwanangu we. Bunai Luqmani huyo bado anacho kitoto chake, ya bunayya, e mwanangu, aqimi sala, simamisha swala mwanangu, wa amuru bil ma'ruf, mwanangu fanya kazi ya kuamrisha mema na kukataza mabaya, wa amuru bil ma'ruf wanha anil munkar, na kataza maovu mwanangu, usikae tu hivi hivi. Haya ndio mambo ya kupata pepo sie. Lakini unafanya kazi hiyo mwanangu, Luqmani huyo, lakini unafanya kazi hiyo mwanangu, wasbir ala ma asabaka, fanyiza subira kwa atakayokukuta. Misukosuko itakukuta. Mzazi anamtengenezea maisha ya akhera ya kweli yalikuwa hayana umri, anafinyanga, anaambia wasbiri ala ma asabaka, na subiri kwa yale yatakayokukuta. Inna dhalika min azmi al-umuri, hakika haya yote ni katika mambo yaliyoazimiwa kwamba yatatokezea tu, na wewe uyatie katika moyo mambo haya kwamba mimi nikishakukamata hili kala moto, manake amri za Mungu na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kala moto. Ukikamata hivi basi wewe ujue kila balaa litakukuta, kila uzushi unaweza ukasingiziwa, lakini wewe umekamata dini ya Mwenyezi Mungu, simama kidete, muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Luqmani huyo yamechukuliwa, imetoa ndani ya sura Luqmani, analea, anamfundisha mtoto wake, tena anambia wala tuswair khaddaka linasi, chonde chonde usiokawatizama watu kwa kutumia upande wa uso wako hivi, yani kwa jicho hivi kebehi. Umesomeshwa, baba yako kakusomesha, umepata nafasi, umepata digrii zako mbili, una kazi ofisini, wamekuja watu wahudumikie watu kama vile ambavyo baba yako alivyokuhudumikia wewe. Hakuna kuwakebehi wala kuwatizama kwa jicho uso upande hivi, hakuna. Anaambiwa mtoto na baba yake Luqmani, wala tuswair khaddaka linnas, usiwatizame watu kwa upande wa uso wako, yani kwa unatizama hivi kwa hivi kwa kebehi kabisa, kwa jeuri, una kiburi, na aliyakuwa wewe umeumbwa na Mwenyezi Mungu na wewe mwenzako kaumbwa na Mwenyezi Mungu. Alafu akamkataza akamwambia, wala tamshi fil ardi maraha, mwanangu usitembee katika ardhi hii kwa maringo, kwa unajiona sana, uko unajiona sana kwa maringo, usifanyize hivyo mwanangu. Inna Allaha la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur, Mwenyezi Mungu hampendi, la yuhibbu kulla mukhtalin, kila yule ambaye mukhtalin fakhur, yule ajivunaye anayejifaharisha, hampendi mtu wa sampuli hivyo. Maneno ya nani? Ya mzee Luqmani, anamfinyanga mwanawe, na ndio maana yakatiwa ndani ya Qur'ani. Yani taratibu nzuri kabisa, asiwe mtu wa porojo porojo kupiga makelele tu. Waksudi fi mashika, yani shika katika mwenendo wako uwe unatembea katika sampuli ya kati na kati. Waghdud min sautika, na vile vile hiyo sauti yako, hebu kuwa uinamishe hiyo sauti yako. Hiyo sauti yako kuwa unainamisha hiyo sauti yako, usio unapiga makelele. Kwa nini? Inna ankara al-aswati la sautul hamir, sauti mbaya kabisa ni sauti ya punda, anapiga makelele ovyo ovyo tu. Kwa hiyo nayo sio unapiga makelele tu ovyo ovyo. Luqmani anamtengeneza mwanawe. Mzazi huyo anamtengeneza nani? Mwanawe, wende wakaingie katika pepo siku ya Kiyama. Yamechukuliwa maneno yake, yametoa ndani ya Qur'ani, tunayasoma mpaka siku ya Kiyama. Mzee Luqmani, haya ndio maneno anayomfundisha mtoto wake. Unajiuliza, mimi na wewe tunajiuliza maswala. Tunao wakati? Tunao wakati. Nabii Yakubu alikuwa kila ikizama karibu na kuzama jua anawakusanya watoto wake wote, ana vilembwe vimemzunguka zaidi ya 30 vya watoto wake wale 11. Ana vilembe vimewazunguka hapo, vijukuu vinyinginya. Mzee Yakubu anawatolea stori za maisha ya mitume waliopita, anawatolea stori za mtume atakayekuja ambaye anaitwa Muhammad ibn Abdullah sallallahu alaihi wasallam. Mpaka watoto wakawa wanamuuliza babu yao, babu, kwa nini wewe unaitwa Israel? Kwa nini unaitwa hivyo? Naona sisi tunaitwa Bani Israel. Kwa nini tunaitwa Bani Israel sie? Na wewe tunakujua babu yetu mzee unaitwa Yakubu.
Mzee anatoa historia, anawapa wajukuu. Yaani yale maisha ambayo tulikuwa tukiishi sisi hapa na mabibi zetu na mababu zetu, ndio maisha ya kutengeneza roho. Tunaishi kwa kutulia, na yale wameyachukua kwa wanazuoni waliokuwa wakifanya kazi ya kweli hapa kwenye ardhi yetu. Anawaambia hilo ni jina langu la pili, mimi naitwa Yakubu, jina langu la pili naitwa Israel. Mimi naitwa Israel. Kwa hiyo na hichi kizazi ndio kinaitwa Bani Israel, watoto wa Israel. Vijukuu vinapata kuchukua mafunzo kwa babu yao. Mimi na wewe tunayo nafasi ya kukaa na vijukuu vyetu. Mimi na wewe tunao nafasi ya kukaa na watoto wetu, tukawa tunawazungumzia mambo muhimu ya dini yetu. Tunao nafasi. Tumeshughulishwa, umezaa watoto 13, katika wawili. Umeshughulishwa una wake watatu, kisha katika mmoja. Umeshughulishwa ulikuwa na miaka 42, sasa hivi tukikuhesabu na miaka 57. Umeshughulishwa unakwenda mpaka sasa mwisho tukikutaja hapa tunasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Allahumma ighfir lahu warhamhu. Ndio hakadha, ndio kama hivi. Yaani wewe katika harakati zako zote kumbuka njia utakazopita ndio hizo. Utashughulishwa, mwisho hapa tukiwa tunakutaja, au unakumbuka yule fulani alikuwa akikaa pale fulani, utakumbuka yule alikuwa kila siku anakuja kwenye darasa, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ushaacha kila kitu. Juhudi yako kubwa kweli kweli umefanya, lakini katika masala ya dunia tu. Haukutengeneza wewe, hujajitengeneza wewe, wala haujatengeneza kizazi chako. Wewe hujajitengeneza wala kizazi chako hujakitengeneza. Kwa hiyo katika dini yetu tunatakiwa tupite njia kama hizo, tutengeneze kizazi kwa kukitolea nasaha na kukiwaidhi kizazi, kama Ibn Abbas anavyosema radhiallahu anhuma annahu qala, kwamba yeye amesema i'malu bi ta'ati llahi, ishini kwa salama na amani, tendeni matendo yenu kwa kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wataku maasi ya Allahi, na mjikinge na kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wamuru auladakum biimtithali alawamir, na muamrishe watoto wenu kufuata maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wajtinabi nawahi, na kujiepusha na makatazo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mkifanya hivyo, fadhalika wikayatu lahum, mkifanya hivyo hiyo ndiyo kinga kwa wao, walakum minan nari, na ni kinga kwenu nyinyi kuepukana na moto. Mkifanya hivyo, haya ambayo tulikuwa tumeyazungumza sasa. Swali linakuja, je, haya tulikuwa tumeyazungumza sisi tunafanya na kukaa na kizazi chetu kukipa nasaha kama hivyo, kukifundisha mambo ya dini? Au wanakusaidieni walimu wa vyuo si lolote si chochote kwenu nyinyi, hawana thamani hata bukta yako ya kulalia basi na thamani zaidi kuliko mwanachuo. Wakati kazi ya kukusomesha Qur'ani mtoto wako yote ni yako wewe baba na mama, sio ya mwalimu wa chuo. Mwalimu wa chuo ihsani yake tukajitolea, wametokezea watu duniani wanaitwa walimu, wanakusaidieni, basi pia hata thamani yao hamuijui hao walimu. Amri iliyokuwa imekuja kama ni mzazi katika kumwadabisha mtoto katika yale mambo matatu, la tatu, mwafundishe watoto wenu kusoma Qur'ani. Nyewe wenyewe ni mwe mnakaa unamsomesha mtoto wako alif b t f j mpaka mwisho, tabatiada mpaka mwisho. Wewe mwenyewe hauwezi, umewapelekea watu wengine. Iko wapi heshima yako ya wale ambao wewe wanakusomeshea watoto wako? Iko wapi heshima yako? Haipo. Na wala haujui heshima hiyo, haijui kwamba watu wamekutua mzigo mzito sana ambao wewe hauwezi mzigo huo, haujui. Sasa kama ikiwa haya yote tulikuwa tumeyazungumza, wewe umeepukana nayo haya katika yale maswala ya kufinyanga watoto pale umri wao unapotimia miaka 7, vipi na kule nyuma vile vile pale ulipozaa pia ulisahau yale ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam kayafundisha, pia haukuwafanyia? Bado silsila inaendelea. Umekosa kule kote, bado silsila inaendelea. Angalia aya tulizokuwa tumezisoma hapa sasa hivi, tumekuta vitu vizuri kabisa ambavyo kumbe unatakiwa tuwe tunavifanya. Ama mwenyewe utakuwa unafanya baada ya swala ya subhi, ama mwenyewe utakuwa unafanya tegemea na muda wako, baada ya sala ya magharibi, au mwenyewe unafanya Baada ya swala ya Isha walau dakika 15 tu, wakati umekaa mmefurahi wenyewe na watoto wako na nini, kwa sababu ya kuvuta usingizi, au saa 3 kwa sababu ya kuvuta usingizi, unaanza kutoa habari kama hizo. Lakini kwa masikitiko makubwa tuliokuwa tunayo sasa hivi, kizazi tuliokuwa tunacho, ati tunatizama michezo pamoja na watoto wetu. Yaani michezo ile ya kwenye TV tunatizama pamoja na watoto wetu. Mna mambo ya ajabu ajabu mle kwenye ile michezo. Basi mtu katulia hapa, mkewe kwenye sofa, hapa watoto wake. Na kama hawajui Kiingereza, huyu mzee kwa sababu yeye ni mtu mzima akishasoma Kiingereza, yeye ndo anatoa tafsiri ya ule mchezo. Sasa mtu mzima na adabu zake anaambia watoto, yule ndo mchumba wake wa mwanzo, mpenzi wake wa mwanzo yule. Yule ndo mpenzi wake wa mwanzo. Yule pale walipigana, hujaona pale kwenye baa wamepigana, na tafsiria. Hujaona pale kwenye baa wamepigana. Ndio wale waliopigana wamepigana kwa sababu wananyang'anyiana yule mwanamke yule, mpenzi wake yule. Yule si ndo kule alofumaniwa naye mzazi huyo. Hata anatengeneza kizazi chema, anatengeneza maimamu wa msikiti, anatengeneza walimu wa vyuo, anatengeneza mawaziri, anatengeneza marais, anatengeneza wabunge hapa, anatengeneza wawakilishi. Unafikiri utakuja kupata watu wazuri, utakuja kupata watu wema kwa ufinyangaji huu? Akitoka na ubale wa kanga mwanamke kwenye TV kaka, mkeo yuko hapa na hapo baya. Hiyo pia nimepunguza hapa, anaweza akakoko mkewe hapa, anaweza akakoko watoto wake wa kike, na pale akakoko mama yake mzazi pamoja na baba yake, watu wazima wanatazama mchezo. Tuna michezo yenyewe ya Kinigeria, uchafu mtupu. Amekaa hivyo anatafsiri mwenyewe mzazi, hata ndo anatengenezea family, anasema kuingiza furaha, kuingiza furaha katika familia. Ndio uliambiwa kuingiza furaha katika familia inaingizwa hivyo. Ni fadhila kubwa, thawabu kubwa kuingiza furaha katika family. Sasa na kutumia pesa yako kwa mkeo, kumpa mkeo, ukamnunulia nguo, ukamlisha chakula pamoja na watoto wako, thamani yake ni kubwa kuliko atoka ukaileta huko. Lakini wewe hujui tu, unamweka na njaa, unashindwa kumnunulia hata kipande cha ndizi au chungwa. Unakuja kuzitafuta sifa msikitini, watu wakuone umetoa shilingi 5,000 au shilingi 2,000, wakuone sifa zako zile manake. Kwa tunaacha ile misingi hasa ya kupita katika kuwafinyanga watoto wetu ili tukapata zile rehma, tunakwenda katika misingi iliyokuwa sio. Kwa hiyo kule kwenye utoto tulikuta mambo ya kumpa majina mazuri, kumfanyia hakika, kufanya hivi na hivi, yote yale. Tukafika katika swala moja la alkhitanu, alkhitanu, kufanya tohara, kumtahiri yule mtoto pale akiwa mdogo, kumtahiri. Na khitan kilugha qat'u alqulfa, yani aljildu, ni kukata lile govi lile ambalo linakuwemo katika ule utupu wa mtoto wa kiume, kumtahiri manake yule mtoto ni katika vitu muhimu sana kumfanyia hivi, ambalo gozi hili huwa katika kichwa cha utupu linakuwepo. Na mtu, kuna watu wana miaka 40, 47 analo govi hili, watu hawajatuhariwa manake. Tena watu wa Kiislamu tulipokuwa gerezani kule, nusu ya watoto waliofungwa, nusu ya watoto waliofungwa, nusu ya watoto waliofungwa hawakutohariwa. Tulikuwa tunapata fursa kuwapiga dawa na nini, alhamdulillah. Na nafikiria watu wa gerezani walitamani tukae maisha kule gerezani, namna lile gereza lilivyokuwa limebadilika manake. Tulifanya kazi hiyo alhamdulillah rabbil alamin. Na miongoni mwa kazi nyingine, nusu ya watoto wale tukawatoharisha. Allah mpe siha na mpe nguvu na mpe hikma na maisha marefu Sheikh Mselem bin Ali, mmoja katika wanazuoni muhimu sana katika jamii yetu hii. Siendekeza vijana wanapiga kelele wala hawajifahamu. Wanapiga kelele hawajifahamu. Ni mmoja katika mtu muhimu sana. Mfuko wake anakuja kutizamwa, zile sadaka zake anopewa na nyingine anaagizia nje, zinakuja kunufaisha watu wanafanyiwa operation mle ndani gerezani kwa malipo yanayotokana na mfuko wake. Basi kuna vijana bwana wakawa mtihani mtupu, na tumewapata nini? Ukikaa pahala unazungumza na watu katika mambo ya dini, wale watu moja kwa moja wanakuchukua, wanajua kama huyu ni mtu wa dini, mtu anasema ukweli. Kwa hiyo hata wao mafande wakawa hawana kazi kubwa, wametulia. Vijana wakawa wanasimama nyakati za sala, tunasali nao alhamdulillah. Akatokezea mafande wengine wasiojijua, Wakapata dua siku mbili tatu, Mwenyezi Mungu akawakunuta kunuta, basi tukawa sisi tunaendelea na maisha kama kawaida, tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi wale watoto wakafikia pahala pazuri, alhamdulillah rabbil alamin. Lakini tukagundua, angalia haki muhimu wanazokosesha watoto kama wale wanaingia mle wana magovi, mtu ana miaka 20, 18 wana magovi. Mmoja akatutisha sana, alifanyiwa dawa, alikaa kipindi kirefu sana hapoi. Tukasema huu mtihani sasa, huu mtihani hapoi. Lakini baadaye Mwenyezi Mungu akatia taufiki akapoa. Kuonesheni kwamba haya maisha tunaishi, kuna watu hawajui haya masuala ya kunyofoana, kutoa hivi vitu vinavyoitwa magovi. Kulfa, ambalo hili ni jina utakuta watu wanalichukua, mtu anampa mtoto wake, mwanaona mwanangu Kulfat, kumbe ni govi maana yake. Kulfat tena kwa mbwembwe zote anaitwa Kulfat. Alipozaliwa hakuendewa mtu kwenda kuulizwa, mimi na mtoto nimezaa, lakini kuna jina nimelisikia kwenye TV linaitwa Kulfat. Hii Kulfa maana yake ni? Akaambiwa Kulfa bana, govi bana. Hakumwendea mtu, kasukuma tu kampa mtoto wake. Mtoto wake ana miaka 17 anaitwa mitaani skuli Kulfa, govi. Hii govi lako ambalo anakuwa nalo mwanamume ni mtihani kwa kweli. Na pia ukishamdhulumu kampa jina ovyo, jina baya kabisa. Kwa hiyo katika vitu vya kumtengenezea ni hivyo vya kuondoa kofia iliyokuwa mbele ya utupu wake, ile khitani inaitwa. Na katika fitra ambazo Mtume sallallahu alayhi wasallam kazitaja nyingi sana, miongoni mwazo hadithi kutoka kwa Ammar ibn Yasir qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, min alfitra, katika fitra, maumbile ya mwanadamu ni mambo haya hapa anayataja Mtume sallallahu alayhi wasallam. Almadhmadha, mtu kuwa anasukutua, tia maji katika kinywa akawa anasukutua. Walistinshaqa, kupandisha maji puani, katika fitra, vitu vya kimaumbile hivyo mtu anatakiwa anafanyiza hivyo. Waqasu sharib, haya masharubu kuwa anayakata, haya anayapunguza haya masharubu. Asiwaka, kuwa anapiga mswaki akiwa anataka kusoma Qur'ani, anaingia msikitini, kuwa na kawaida akawa anapiga mswaki. Wa taklimul adhafir, kuwa anakata haya makucha kila Alhamisi ikifika ananyofua kucha zake zile, anakata kwa viwembe kucha, asiwe ana kucha kiasi ambacho akikaa hivi ukimtizama kwenye mkono wake ana weusi weusi, bakteria wameingia katika zile kucha. Ni katika adabu ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam kaeka mambo hayo minal fitra, haya kaeka kayakusanya haya, mtu anatakiwa ayajue. Wanatful ibti, kunyofoa zile nywele za kwapa, akawa anavuta anazitoa tena tokea asili, akianza kujizoesha, mwisho atakuwa anaweza sasa kuzinyofoa kwa anazivuta hata bila kutumia kiwembe. Ni katika fitra, mambo ya fitra hayo. Wal istihdam, na hii kunyoa zile nywele za pembe ya utupu, istihdam, kutoa nywele za zilizokuwa pembeni katika utupu, tupu zote mbili, ya haja ndogo na haja kubwa, ukatoa ukasafisha zile, istihdam anaita Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alafu na fitra nyingine al-ikhtinan wal-ikhtitani, ni kutoa govi, ni katika fitra. Hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inazungumza mambo hayo, kutoa govi. Kwa hiyo tunatakiwa tuwe tunawatoa watoto wetu magovi, na kama ikiwa jambo hili ni zuri, bila shaka ukienda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam pia yeye kalifanya hilo, kawafanyia wale wapenzi wake watoto wake. Hadithi kutoka kwa Jabir radhiallahu anhu annahu qala, amesema Jabir maneno haya, aqa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam anil Hasan wal Husain. Mtume kwanza amewafanyia hakika Hasan na Husain. Hakika tulizungumza katika darasa iliyopita, amewafanyia hakika Hasan na Husain, wote ni wajukuu zake, watoto wa Fatima, watoto wa Ali ibn Abi Talib, kawafanyia hakika. Na Hasan tushaye kuja kumzungumza hapa, na Husain, dira yao, mwelekeo wao katika umma, katika dini, wamefidisha nini katika umma? Si watu wa fitna. Umma bwana upiganie katika kitu kinachoitwa umoja. Wewe ndio utakuwa mwanazuoni. Ukiona unapeleka watu katika farka hujafanya kitu. Hajafanya hivyo ati Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tumekaja kaunganisha umma. Hajaugawa umma. Hajaugawa umma kama tunavyofanya sisi sasa hivi. Sasa hivi watu wanapeana pepo na moto. Sasa hivi watu wanasubutu kupeana pepo na moto.
Sisi wa peponi, nyewe wa motoni. Mtu si kibali kapewa na nani? Wewe hata wewe unaswali usipumzike, basi bado hujajiua kama wewe ni mtu wa peponi. Wewe unafunga usile, wewe hujajiua kama ni mtu wa peponi. Si watu vibali wamepewa na nani? Wale watu wa motoni wale wamelaaniwa wale, wale motoni milele wale. Basi ndio mambo tulikuwa tunakuja nayo sisi, sio katika tabia za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakuwa na hivyo kabisa. Na mtu kama anajisifia kwamba mimi namfuata Mtume, Mtume alikuwa hayuko hivyo, na asimame mbele za watu aseme Mtume kama alikuwa na sifa kama hizo za kuingiza watu motoni namna hiyo. Mtume alikuwa na huruma. Mtume alikuwa analia wanakufa makafiri, alikuwa analia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wanakufa makafiri, analia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Watu, ya Rasulullah, hadha kafirun, huyu kafiri. Unalia nini ya Rasulullah? Anasema mmoja katika watu wa umma wangu, huyo maskini amekufa kafiri, na mtu akifa kafiri anakwenda zake motoni. Alitoa shahada, analia Mtume, anafanya huzuni. Unakuja Muislamu mwenzako anasali sala tano, anafunga, anamtii Mwenyezi Mungu, anaamini nguzo za imani, anaamini nguzo za Kiislamu zote, wewe unamtia motoni kwa mambo yako ya kipumbavu. Sio katika tabia za mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wao hawa Hasan na Hussein wamekuja kuinyoosha jamii kwa sababu wamefundwa vizuri na babu yao Mtume sallallahu alayhi wasallam, na akawafanyia hakika kama anavyosema Jabir kwamba aqa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam anil Hasan wal Hussein, kawafanyia hakika Mtume, rehma na amani zimshie juu yake, Hasan na Hussein. Na sio hivyo tu, wakatanahuma li sab'ati ayami, akawatahini Hasan katahiniwa, katahiriwa, na Hussein katahiriwa vile vile na babu yao Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo swala la kutahiri ni muhimu sana katika jamii yetu, ni katika malezi bora na utaratibu mzuri wa mzazi anafanyiza, anampelekea mtoto wake. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam amezungumza hili swala la kutahiri hili, hadithi kutoka kwa Zuhri qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, man aslama falyakhtatin, atakayejisalimisha kwa Allah, atakayeslimu yote basi na atahiriwe. Wa in kana kabira, hata kama ikiwa mkubwa atahiriwe, hata kama ikiwa mkubwa atahiriwe. Lakini sasa hii khitan tuliokuwa tunaizungumza hii, je, hii ni wajibu au sunna? Na hapo imetokea mapote mawili yamekhtilafiana baina kuwa wajib na sunna. Mafukaha wamekhtilafiana katika swala hili, wako waliosema ni wajib na wako waliosema ni sunna, na wote wana dalili. Ambao waliokuwa wamesema ni sunna, al-Imamu al-Basri yeye kasema hili swala hili ni sunna. Wa pili al-Imamu Abu Hanifa wa baadhi al-Hanabila, na baadhi ya wafuasi wa Imam Ahmad ibn Hanbal, baadhi yake basi walikuwa wanasema hivyo. Na hoja yao kubwa waliokuwa wanaisoma ni ile hadithi ambayo imetoka kwa Ahmad an Shaddad ibn Aus an Nabii sallallahu alayhi wasallam annahu qala, kwamba Mtume kasema al-khitanu sunna. Al-khitan, kutahiriwa ni sunna. Sunna kwa nani? Lirijal, kwa wanaume, wa makramatu linisa, na ni heshima kubwa sana kwa wanawake. Yaani mwanamke akimpata mwanamume aliyokuwa ametahiriwa bana, kastarehe sana kuliko kalipata jana dume iliyokuwa hajatahiriwa. Hakuna raha kwenye ndoa. Chafu jana dume ile. Chafu ile jana dume chafu. Kwa sababu ile govi linavuka kwenye kile kichwa cha utupu wake, alafu baadaye uchafu wote anaotoka ule unakuwa unaganda kule ndani, hata tohara yake ngumu, mpaka alivute ile gozi alilete kwa nyuma hivi asafishe, ni ngumu tohara yake. Na wale hawajui hayo, wanaoishi na magovi kama hivi hawaishi, hawajui. Hata ule mke hana raha ya ndoa kwa mtu aliyekuwa hajatohariwa, hajafanya tohara. Hii ni hadithi ya kwanza wamechukua hawa waliokuwa tumewazungumza sasa hivi. Na wale ambao wamesema huu wajibu, wajibu, maana wamegawika mapote mawili, huu ni wajibu, akiwemo Shaabi, wanazuoni wakubwa wa Rabia wal Auza'i, na yeye pia yumo bwana mkubwa huyu, wa Yahya ibn Sa'id al-Ansari yumo. Hawa na hoja yao ni katika ile hadithi ya Abu Daud an Huthaym ibn Kalib an abihi an jaddihi annahu, kwamba yeye Jaa ila nabii sallallahu alayhi wasallam, amekuja kwa Mtume rehma na amani zimshukie juu yake. Faqala, akasema bwana huyu, aslamtu ya Rasulullah, mimi nimesilimu. Qala, Mtume akasema kama umesilimu, alki anka sha'ra al-kufri, nyoa nywele zako hizo, nyoa nywele zako hizo, nywele zako nyoa. Umechukua hadithi hii waktatini, alafu ukafanye tohara, ukatahiriwe. Kaya na manywele yake yale, kama manywele kama mpita kinaya au nini, manywele kama ya kwapani ya nini ya kichwani, haya machafu yote kaambua asafishe yale. Alafu wakati na jengine cha kufanya atoe govi lake lile. Kwa hiyo wamechukua hadithi hii wao wakaegemea, wakawajibisha, ikawa kwa wao ni wajibu. Hauko anasema sunna, hauko ni wajibu. Ala kulli hali, iwe sunna iwe wajibu, sisi tunatakiwa tufanye kitendo hicho kwa sababu Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwanza ametufundisha na akawafanyia wajukuu zake Hasan na Hussein. Na hata wewe kama umo humu bado, basi ukitoka uanze kumtafuta daktari aweze kukufanyia maswala hayo. Na wale wengine wanaosema ni wajibu vile vile wakategemea tena hadithi ile ilikuwa tumeisoma, man aslama falyakhtatin, atakaye silimu yoyote basi afanye tohara, atahiriwe. Wa in kana kabiran, hata kama ikiwa ni mtu mzima, ikiwa mkubwa, basi vile vile afanye tohara. Asa haya mambo huwa haendi tu hivi hivi. Nini hikma ya tohara? Mtu kufanya tohara, hikma yake kitu gani katika dini ya Uislamu? Hikma yake nini? Kwanza, hii ni kichwa cha fitra cha maumbile ya mwanadamu, kutoharishwa mtu ni alama kubwa sana katika Uislamu na ni bendera kubwa sana katika sheria za dini yetu hii, mtu kutohariwa akajikubalisha kufanya hii ni moja katika kitu muhimu sana. Ya pili, tohara inampambanua Muislamu na asiyekuwa Muislamu, min atba'i ad-diyanati wal milali al-ukhra, inampambanua, yani inamtofautisha kutokana na kufuata haya madini ya kubuniwa buniwa na watu, haya mamila mengine ya ovyo ovyo haya, inampambanisha baina huyu Muislamu na huyu alikuwa sio Muislamu. Faida nyingine ni kwamba kukiri ubudiyatillah, yes, unakiri kujikaribisha katika upweke wa Allah, katika kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa imtithali liawamirihi, na kufuata yale maamrisho yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alafu nyingine kwamba ni maendesho ya siha kubwa sana, yanamkinga mtu yule ambaye amefanya masala haya, yanamkinga kutokana na maradhi, yanamkinga kutokana na maradhi mtu mwenye kufanya hivi tohara hii. Kwanza kabisa kukata govi inamtakasa mtu na mifuta mifuta na mitakataka ambayo inakuwa inaganda katika ile bomba yake inamtoharisha mtu. Alafu vile vile inamtoharisha mtu au inamtakasa mtu na kumiminika miji mafuta, miji shahawa ile iliyokuwa inatoka ile inakuwa inaganda kwenye ile migovi migovi yake, basi anapata usafi anapotoharishwa. Vitu kama vile vyote inakuwa vinajikinga kwake, anakuwa apati. Jengine, kujitoharisha au kutoharishwa, yani kufanya hii tohara ile kwa tunaizungumza sasa hivi, inampelekea mtu kumkinga na hatari ya kupata kizuizi katika utupu wake, kupata kizuizi katika utupu wake. Tohara ni kitu muhimu sana. Tohara ni kitu muhimu sana, na tunatakiwa sana tujaribu kuwatizama watoto wetu ambao waliokuwa bado wemo ndani ya familia yetu, tulifanye zoezi hilo. La sivyo kuna vitu vingi tutakuja kuwa tunawakosesha watoto wetu ambavyo sisi tunakuwa hatuvijui.
Jengine linafanyiza wepesi au uchache kwa yule mtu aliyokuwa amefanya hii khitani, yani tohara hii aliyokuwa amefanya mtu katika kupata kensa, kwa sababu imethibiti watu wengi waliokuwa hawajatohara, hana tohara maana yake hawajatoa hizi govi, basi ni wengi wana matatizo kwa wao na ni wepesi zaidi kupata kensa, ni wepesi zaidi kupata kensa. Kwa hiyo ni kitu muhimu sana, na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akawafanyia Hasan na Hussein. Kwa na sisi tuwe tunakwenda navyo vitu hivi ili tuweze kuingia katika yale malezi yaliyokuwa mazuri ambayo tunafundishana kwa kupitia mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa kuna masuliyatu almurabbin, majukumu mazito sana ya walezi hayo. Kuna kitu kinaitwa cha kwanza kabisa tumeweka katika orodha kama 8 hivi, tutakuwa tunakwenda orodha moja baada nyingine. Masuliyatu ya kwanza, masuliyatu at-tarbiya al-imaniya, at-tarbiyati al-imaniya, masala yanayohusu malezi ya kiimani ya kwanza. Halafu ya pili, masuliyatu at-tarbiyati al-khalqiyya, masala yanahusu malezi al-khalqiyya, kiumbile, ya kiumbile. Kwanza kiimani, yani mzee apite njia katika kumlea mtoto mazingira ya kiimani kwanza, halafu kimaumbile. Ya tatu masuliyatu tarbiyati aljismiya, kiwiliwili, kukitengeneza kiwiliwili. Mtoto anataka riadha, mtoto anataka mazoezi. Wewe mzee unayo miundombinu ya mtoto wako, anafanya mazoezi mtoto wako, yako mambo kafundisha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na nyingine ya nne, masala yanayohusu katika ulezi wa al-aqliya, mambo yanayohusu akili. Unacheza na akili za mtoto wako, unamfahamu mtoto wako anapenda nini, mwelekeo wake hasa uko katika kitu gani mtoto wako. Ndio watu walivyokuwa wanafanya hivyo, ndio watu walivyokuwa wanakwenda hivyo. Na ya tatu, atarbiyati an-nafsia, ya kinafsi sasa, ya tano. Na ya sita, masala yanayohusu ulezi wa ijtimaia, ya mkusanyiko wa kijamii yote. Na ya saba, masala yanayohusu ulezi wa kijinsia. Sasa hii tutakuwa tunakwenda hatua baada ya hatua. Leo tutaingia masuliyatul at-tarbiyati al-imaniya. Kidogo tutagusa hapo ya kwanza.
It's 7:49 p.m.
It's 7:52 p.m.
Alhamdulillahi rabbil alamin, lakini inatamka kwa kutumia kinywa, moyo uko unapanga vitu vingine nje. Ndio sala hii anayotaka Mwenyezi Mungu, sio tumwabudu, tumwabudu sala hii, sio sala hii. Anataka huo moyo wako, hizo fikra zako, kila kitu chako kibakie pale chini kwenye sala. Leo tuletea vitoto vya miaka miwili mitatu, mnatupa tabu sana, kusema ukweli, sana sana tena. Kwa hiyo watoto wanapofika umri wa miaka 7, muru auladakum bisalati wa hum abnau 7 sinina, na wao wana umri wa miaka 7 tayari wanakuwa wanafundishwa hiyo ibada ya swala, wanasimamiwa zoezi la sala. Wadhuribuhum alaiha, bakore natajwa hapo na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwachape sasa, mwapige hao watoto wenu, mwapige mikwaju wanapoacha kusali wakawa hawaendi msikitini. Wahum abnau ashri, wanapofikia umri wa miaka 10, shaba ziruke kweli kweli, kwa sababu wanaacha kufanya ibada ya swala. Alafu wafariku bainahum fil madaji, na mwafarikishe baina yao katika kitanda. Hii swala la kuwaeka katika kitanda watoto pamoja, hii Uislamu haitaki kuweka katika kitanda pamoja baina Asma na Abdallah, hii Uislamu hautaki. Mwanze kuwafarikisha hapa wanafika umri huu, usiwalaze kwenye kitanda kimoja.
Na wakiwa analala wanaume pamoja, analala tuseme Abubakar na Omar kwenye kitanda kimoja, unachotakiwa usije ukanunua guo kubwa ukawa unawafunika wote kwa pamoja hawa wenye umri wapo tulikuwa tunazungumza. Kila mmoja atakuwa na guo lake. Ni makosa makubwa ukiwafunika guo moja hawa wote wanaume ukawafanya wote mwafunika kama mtu alolala na mkewe. Uislamu haufundishi katika mazingira kama hayo. Kila mmoja na guo lake, analala kwenye kile kitanda, kila mmoja na guo lake. Na kama ni mwanamke na mwanamume unawatenganisha. Ndio katika mafundisho ya dini yetu unavyotakiwa tuishi hivyo, na ndio katika malezi ya dini yetu. Yani yale hatua na hatua unakwenda nayo katika njia kama hizo. Sasa hivi tumekikamata kipengele kimoja tu kile cha mwanzo tulikuwa tumekizungumzia cha imania, yale malezi ya kiimani. Na katika wasia wake Mtume sallallahu alayhi wasallam amezungumza ni taadibuhu ala hubbi rasulillah sallallahu alayhi wasallam, kumuelimisha mtoto, kumwadabisha mtoto katika swala zima la kumpenda Mtume sallallahu alayhi wasallam, na sio mtume tu, wa hubbi ali baiti, na kuwapenda watu wa nyumbani kwake, wa tilawati alquran, na kusoma Qur'ani tukufu. Haya katika wasia wake Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na hii ni hadithi ameisimulia Ali karamallahu wajha anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam qala adibu, waadabisheni auladakum, watoto wenu, ala thalathi khiswali, juu ya mambo matatu. Wasia wa Mtume juu ya mambo matatu. Jambo la kwanza, unahakikisha mtoto wako anamjua nani Mtume. Ndio siku zake sasa hivi mfungo sita huu kila pahala tena sasa hivi maulidi kwenda mbele tu. Hubbi nabiyikum, wafundisheni watoto wenu kumpenda mtume wenu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Angalau awe ana wivu akitajwa mtume, rehma na amani zimshikie juu yake, akitajwa basi asinyamaze mtoto wako kwa mafundisho yako wewe, akimsikia tu awe anamsalia mtume sallallahu alayhi wasallam. Wafundisheni tena, anasema hivyo Mtume sallallahu alayhi wasallam, hubbi nabiyikum, kumpenda mtume wenu, wa hubbi ali baitihi, na wafundisheni kuwapenda watu wa nyumbani kwake, watu ali baitihi, watu wa nyumbani kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam, kina Hasan, Hussein, Aisha, kizazi chao kile utiriko kwa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, mfundishe hivyo. Afu asema watilawati alqurani, mmekwepa hapo wazazi, mwapelekea walimu wa chuoni. Na amri imekuja adibu auladakum ala thalathi khiswali. Ya tatu ni nyinyi wenyewe ni wazazi, mwafundishe watoto kusoma Qur'ani mpaka na hitimu, mwapelekea walimu wa vyuo na kufanyeni kazi. Lakini ndio watu waliokuwa wamezaraulika kwenye jamii, hawana maana, wameacha kazi zao. Nyewe mnakwenda maofisini huko saa 1 mpaka saa 9:30, na mwisho wa mwezi mnapokea tena pesa nzuri kabisa. Mtoto wako umempelekea mwalimu wa chuo katulia kule, lakini ndo huyo wewe ndo unomsema, wewe mwalimu wa chuo wewe ndo unomsema, anakusaidia mzigo mzito huo ambao wewe huwezi akusomeshea mtoto wako maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Naam, tuwaadabishe katika mazingira kama hayo ya kuhakikisha mtoto anampenda Mtume sallallahu alaihi. Na kumpenda Mtume ni kumfuata. Siku zote tunazungumza mada hizi, tushazizungumza. Kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kumfuata Mtume, rehma na amani zimshukie juu yake. Yani haiwezekani umpende Mtume alafu wewe usimfuate Mtume ati. Ndio Imam Shafi katika shairi zake kwenye diwani yake Shafi anazungumza moja katika kibeti chake, lau kana hubbuka sadikan la ata'tahu. Anasema imeanza mbali huko juu, lakini hapa anajisifia mtu kwamba anampenda Mwenyezi Mungu lakini anamuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Asa imekuja zake mpaka lau kana hubbuka sadika la ata'tahu, kama ingelikuwa sawa mapenzi yako ni kweli hasa wewe unampenda yule unampenda, basi la ata'tahu, ungemtii. Innal muhibba, hakika ya mwenye kupenda, lima yuhibbu mutiu. Unaona, mpenzi kwa yule anompenda bwana ni mwenye kumtii. Innal muhibba liman yuhibbu muti', anasema Imam Shafi. Kwa hiyo hii kama una kweli unasema mimi nampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi mtii, mfuate. Na ukitaka kujua kama wewe haumpendi Mtume na hauna toa yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio humtii Mtume anachotaka katika mafundisho yake, huna hata moja. Una athari gani ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Kanzu hujui kuvaa, ile kanzu ni sunna, Hujui kuvaa kanzu mpaka leo, kofia hujui kuvaa, unaswali kichwa wazi, hujawahi kuvaa kanzu hata siku moja. Hata hizo siku za Ijumaa, siku zenu muhimu sana, siku za harusi pia we hauvai kanzu. Na Mtume anasemaje? Ilbasu min thiyabikum albayadha, vaeni katika nguo zenu nyeupe. Fa innaha min khairi thiyabikum, hizo ni katika bora ya nguo zenu. Wakafinu fiha mautakum, na wakafinieni maiti zenu, kanzu nyeupe. Alafu unasema mimi nampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, hauna athari hata moja ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wewe ndio ulionyoa panki, na huku katazo limekuja naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anil kazai, na siku nyingine ndio muadhini, alafu unasema unampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yaani ukiambiwa hebu tufanyie, hebu tuelezee wewe katika mambo ambayo Mtume alikuwa akidumu nayo akifanya, una mambo gani unafanya? Hauna. Hauna. Alafu unajisifia kama mimi nampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Penda Mtume maskhara ni ba. Penda Mtume kila kitu chako kinakaa pembeni hivyo kuhusu Mtume. Umemsahau Muamara alivyofanya katika vita vya Uhud baada ya kupigwa na Ibn Kumayya. Umesahau kafanya nini? Alipozimia Muamara, kazimia, anakuja juu bwana, anaulizia Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema hawa washirikina wamemfanya nini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Mtume kafanya kitu gani? Watu wakamjibu wakamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, innahu bi khairi walhamdulillah. Kapigwa yeye, kazimia yeye Muamara, anakuja juu, hakumuuliza yule mtoto wake na habari zake nzito, mtoto wake aliyomkuta na mumewe hakumuuliza, anamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, washirikina wamemfanya nini Mtume sallallahu alaihi wasallam? Watu wanamjibu, bwana Mtume yuko bikhairi walhamdulillah. Ndio moyo wake ukatulia. Huyu pia kwa lugha yetu hii tunazungumza, huyu pia cha mtoto. Lakini kuna mwingine yeye karekodiwa, mwanawe kafa, mumewe kafa, baba yake mzazi kafa, watu wanatoka huko wote washawaona hawa wamekufa, wanakwenda sasa kwa mke, wanakwenda kutoa taazia. Kufika anaambiwa, ah, bwana we, mumeo amefariki bwana, baba yako mzazi amefariki bwana, mtoto wako fulani amefariki bwana, wote wameshakufa katika vita bwana, watu wanapeleka taazia. Yeye anawajibu vipi? Anawaambia, nipeni habari ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Watu wanamjibu, mwambia Mtume mbona yuko bukheri wa afya, Mtume yuko hai. Nini kawaambia? Kaambia nichukueni mkanioneshe hasa nikamuone mwenyewe kwa macho yangu sasa hivi. Akachukuliwa mama huyo, akapelekwa mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamuona kama hivi. Amesajiliwa katika vitabu vya tarehe mama huyu alisema maneno, anasema msiba wote uliokuwa umenikuta, kafa mwanangu, kafa baba yangu, kafa mume wangu, leo hivi amekufa. Huu msiba wote ulionitokezea mimi hapa sasa hivi ni kitoto, si lolote, si chochote, baada ya kumuona Mtume hayun. Si watu wanampenda Mtume hapo? Yaani mama, baba yake, mtoto wake, mumewe wamekufa kwa wakati mmoja katika vita, anakwenda kupoa tazi, anasema hivi vyote vilikuwa vimetokezea hapa sasa hivi, hivi vyote ni kidogo tu katika msiba uliokuwa umemkuta baada ya kumuona Mtume yuko hai sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo swala la kumfundisha mtoto wako kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam ni muhimu sana. Kumpenda ni kumfuata. Sio mpende Mtume, mpende Mtume, hapana. Amfuate Mtume, suruali aondoshe makalioni. Kumpenda Mtume ni kufanya nini? Kumfuata, suruali aondoshe makalioni. Kidani anachovaa kwenye shingo akate. Ndio kumpenda Mtume ati huko, kumfuata maamrisho yake Mtume sallallahu alayhi wasallam. Innal muhibba liman yuhibbu muti'u, anasema Imam Shafi rahimahullah. Utampenda mtu vipi alafu usimtii? Wewe angalia tu, kuna watu wangapi wanafanya dhulma kwa kukiuka mapenzi tu. Anaambua na mkendo anampenda sana. Wewe kama unataka kufanya kitu fulani, nyumba fuoni mimi niandikie jinsi vile anavyompenda, au mimi na tutakosana. Ana wake watatu, hajafa maskini, anatoa urithi kabla hajafa. Dhulma. Lakini yale mapenzi tena yapindukia mpaka mke huyo anampenda kupita maelezo, basi ataiandika nyumba yake afuoni kwamba yule achukue yule. Angalia, unaona mapenzi hayo? Mapenzi ya mtu ukiwa unapenda kitu, ukiwa unakipenda kinakuwa kinakaa kwenye moyo, Kinaleta athari kwenye moyo. Hasa na wewe unatakiwa kwenye malezi yako uhakikishe unamlea mtoto katika misingi kama hiyo ya kumpenda sana mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na sasa hivi ndio kipindi chake, mwezi wake tena sasa. Wanapiga kelele sijui hivi sijui hivi, wasikushughulishe wewe, wasikushughulishe bwana. Anolipa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, halipi kiumbe. Watu sasa hivi wanatoana katika misingi. Wewe unaweza ukatolewa katika sunna, ukavuliwa katika sunna, ukaambiwa wewe si mtu wa sunna. Wewe mtu hata usimshughulikie. Huyo anajifanya yeye ni mtu wa sunna, ana mabalaa chungu mzima ya maisha yake, kuanzia riziki na mfumo kamili wa maisha. Riziki na mfumo kamili wa maisha ni matatizo matupu, kuanzia tokea alipoanza kuchuma mpaka leo anaendelea. Lakini yeye atakuwa ni hodari mtu kama wewe kukutoa baada ya kukuta labda umekwenda pahali unamsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi, hafai yule bana, hafai. Kwa nini kakukuta usema sallallahu alaihi? Nini anataka? Labda anataka kukuta kwenye disco, unacheza disco au unaimba. Kwa hiyo wewe fanya kile ambacho kilichoko mbele yako, salia sana Mtume sallallahu alaihi wasallam, muombe sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kile ukikithirisha sana kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam na ukafuata matendo yake, anaweza akakupata taufiki Mwenyezi Mungu ukamuota hasa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukaja kwa hadithi ya watu, jamani, mimi nimemuota Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na sisi tutaamini kweli? Kwa nini tusiamini? Kwa sababu Mtume kishasema mwenyewe, kishasema marraani fil manami faqad raani haqa, yoyote atakayeniona mimi katika usingizi ameniona kweli. Fa inna shaytana la yumathilu bi, shaytani hawezi, hana uwezo wa kujifananisha na mimi. Sasa ukaja kutuambia nimemuota, takwambia alhamdulillah, takuona mtu wa kheri sana. Kwa tukithirishe sana kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuwafundisha watoto wetu katika swala zima la kumpenda mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inshallah tafikia hapa, kuja kuendelea katika darasa ijayo pale ilipokuwa tumefika katika malezi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hata bado manake, hata bado.